Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Nawakaribisha nyote tena kwa mara ya pili kwa kipindi hichi kizuri kinaitwa Roho ya Unabii, ambapo ni kipindi kizuri sana ambaye utakuta taaluma hii ama fundisho hili katika makanisa mengine hawana. Utaona mtu anafikiria kwamba unabii ni ile mtu anakuja anasema niliota, niliona taa, niliona mtu akatokea, sijui malaika kana. Hapana, si hivyo. Inaweza kuwa ni hivyo, lakini ni zaidi. Ni maneno mazito ya Mwenyezi Mungu ambaye anapeanwa na mtu anaitwa nabii kuonya ulimwengu kwa yale mambo yako na yale yatakayekuja, hata yale yaliyopita. Na maneno haya katika Biblia yamegawanywa tena katika sehemu. Sehemu utakuta kuna vitabu hapa katika Biblia ambaye ana maneno magumu sana kama kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Vitabu hivyo wachungaji wengine wanapofika hivyo wanakataa, wanajifanya hawaoni, ama wamevaa miwani ya mbao, ama wanasema vilipitwa na wakati na wavielewi. Sasa unashindwa, yeye ni mchungaji, kwa nini aelewe vitabu viko katika Biblia? Na kwa nini abague maandiko mengine, mengine aache? Utakuta vitu kama hivyo, itakuwa ni ngumu mtu huyo kuelewa maneno haya. Nawakaribisha kwa wale wengine watatufuatilia kwa mtandao, kama vile wamezoea kuniita Jamaa la Mtaani, Ishmael Juma, Runinga ya Yesu. Karibuni, mjisikie huru. Tuko hapa juma lizima kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, tujue tunatoka hapa tunaelekea wapi, na tujue hatari iliyoko ulimwengu hasa kwa watu wake, na jinsi shetani amebeba chuki kwa watumishi wa Mungu na kanisa la Mungu. Yote Mungu akitujalia tutajifundisha hapa hapa. Karibuni sana katika huduma hii. Sijaendelea zaidi, wacha tupate dua. Mungu, katika jina la Bwana Yesu na kutukuza na limidi jina lako, naomba unitumie kama chombo, neema yako iwe nasi, nishuke upande, upatie wasikilizaji masikio mazuri ya kusikia na utulivu, maana ujumbe huu ni mzito. Tunakanyaga kabisa kiti cha shetani, na zaidi ukatulinde hadi tamati. Tusamee dhambi na makosa, ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Sasa tunataka kwenda kwa kichwa. Tunataka kusoma kitabu ambaye kulingana na kichwa, ambaye kitabu kinaitwa Wathesalonike wa kwanza sura hii ya 5 aya yake ya 19 hadi 20. Alafu nitafafanua. Kama kuna mtu wa kusoma haraka haraka atanisomea hapo, ama mimi mwenyewe nitaweza kusoma. Inasema hivyo Wathesalonike wa kwanza 5 aya yake ya 19 na 20 inasema msimzimishe roho. Umesikia hiyo topic, msimzimishe roho. Alafu aya yake 20 inasema msiutweze unabii. Ona maneno hayo. Msimzimishe roho vipi? Yaani kuna watu wengine wanajaribu kumzimisha Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu, kazi yake ni kutufunulia. Kutufunulia na sisi tunaambia watu. Biblia hii yote unaona ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Manabii na mitume walifunuliwa kupitia Roho Mtakatifu, hakunena maneno yao, kwa mujibu wa Petro wa pili 1:21. Manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio nasikia tunaambiwa tusimzimishe Roho. Maana yake nini? Wewe ukiwa kanisani, ukiwa uko nje, Roho wa Mungu akikujalia, akiwa juu yako, kukuambia onya, fundisha, mwambie, sema, usizimishe Roho. Maana ukinyamaza umemzimisha Roho. Alafu aya yake 20 tunaambiwa tusitweze unabii. Kutweza ni nini? Kuna kutwikwa na kutwezwa. Kuna kutwika, naongea Kiswahili kigumu. Kuna kutwikwa na kutwezwa. Kwa mfano, umebeba mzigo mzito. Yaani kuna mzigo mzito, huwezi kuinua mwenyewe uweke kichwani. Lazima utaambia mtu akusaidie, nitwike huu mzigo kwa sababu ni mzito. Na utapofika mahali ule mzigo uko unapeleka, utaambia mtu nitue ama nitweze, nitweze mzigo. Sasa tunaambiwa hapa unabii tusiutweze. Unabii tusitweze, yani maana yake tusiusushe, yani tusiupuuze ama tusiache unabii. Na mimi ndio nasikitika makanisa yetu, kwanza haya Jumapili hata mambo ya unabii hawajui. Wanafikiri nabii ni mtu aseme oh, nilioneshwa, sijui nilikuwa kwa nyumba yangu nikaoneshwa nini, washiriki Bwana asifiwe. Si hivyo.
Na kanisa letu lilikuwa linajulikana ndio kanisa la unabii. Sasa hii from General Conference mpaka mashinani unabii unaambiwa weka pembeni, unashindwa how. Ukiuliza vichochoroni unaambiwa unabii huu sijui italeta uadui na makanisa mengine. Mimi nikitoka msikitini unabii ndio ulisababisha ngapenda kanisa hili, kwa sababu inaweka unique, ndio maana yake, na ndio imesaidia kujua vitu vingi sana. Unabii, tusitweze unabii. Kwa hivyo from now going onwards, when you see anybody ambaye anakataa unabii, ujue yeye ni mtoto wa shetani na yeye ni mtu mzuri sana, anayenena ndani yake ni shetani. Unabii ingekuwa ni bora hata ingekuwa katika kanisa hili, mukifanya divine service, iwe ni hizi siku zingine mnaweka sijui za kina nane na nane, zote ni sawa, mimi sikatai, lakini ingewezekana hata masaa ya mchana mtenge 45 minutes or 1 hour, fundisheni watu unabii, watu wajue wanatoka wapi wanaenda wapi. Na ingekuwa ni uwezo wangu from grassroots to general conference, every church, every church in this world, kanisa la SDA kungekuwa na unabii. Nashukuru hapa kwetu Kenya Coast Field kuna Pastor Wilson Mwamzuka kwenye Red Shake FM. Mara nyingi unaona anaweka kipindi cha unabii lakini dakika chache. Nashukuru the only pastor in this Kenya Coast Field pekee. Na hata hivyo najua kuna watu wanampiga vita. Na kama atanifuatilizia kwa hii channel, pastor, kaza kamba, fundisha watu, sema katika Isaya 58 aya yake ya kwanza, maandiko yanasema piga kelele usiache, hubiri watu wangu makosa yao na dhambi zao na nyumba ya Yakobo. Piga kelele usiache, afadhali watu wakukimbie wakina mtu mmoja na uende mbinguni upate taji. Unabii, watu wamekataa maneno ya unabii, na ndio inafanya kanisa yetu na kuwa unique. Why? Kwa sababu this is Seventh Day Adventist Church which believe in Jesus Christ through baptism, through Sabbath and all the 10 commandments. Passover ina believe pia hata na kitu gani ina believe na hata makambi. Hizi kanisa zingine hapana. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba tusitweze unabii, inafunua. Sasa leo kwa kuwa nimeona unabii kanisa letu imeacha, na hata wale wanajifundisha unabii kuna vitu vingine katika Biblia hawaelewi. Mpaka sasa kuna vitu itanibidi sasa nifundishe tuelewe hivyo vitu, ndio kesho nitapoanza sasa kuingia deep watu watakaa naelewa. Kwa mfano katika Biblia nimekuambia kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Danieli. Hivyo vitabu vina unabii mgumu sana, ikifuatiwa na kitabu cha Ezekiel, ikifuatiwa na kitabu cha Wathesalonike wa pili. Hivyo vitabu vina ujumbe mgumu. Nimesema kitabu gapi? Ufunuo wa Yohana. Watu wengine wanafikiria ukisikia Yohana ni yule Yohana Mbatizaji. Hapana, kama mwalimu wa Biblia lazima niweke vitu sawa. Kuna Yohana Mbatizaji, baada hapo alikatwa kichwa, hakuandika kitabu. Huyu Yohana mwenye kuandika Ufunuo ni ule mwanafunzi wa Yesu, alikuwa mdogo, Yesu anampenda sana. Yeye ndio baada hapo ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, akiwa ameshikwa na serikali ya Kirumi akiwa kule kisiwani Patmo, baada ya kujaribu kumkaanga ule bwana na mafuta ili afe, ilishindikana. Wakamweka kwenye kisiwani, kisiwa kimezingirwa na bahari kule Patmo. Wakajaribu kumwacha hapo na njaa ili afe mwenyewe ndiye akome kuhubiri, ilishindikana. Ndio ilipofika siku ya Sabato, siku ya Bwana. Ukisoma Ufunuo sura ya kwanza, Revelation chapter number 1 verse 10, namba 9 ilikuwa siku ya Bwana, ndiye akaanza kufunuliwa. Na hii maneno katika Ufunuo si maneno yake. Unaambiwa ukiona ukisoma pale from Revelation from chapter 1 verse 1 to 3, unaona imetoka kwa Mungu, naye kutoka kwa Mungu akampa Yesu mwanao, kutoka kwa Yesu mwanao Yesu naye akampatia malaika, number 3, number 4 akampatia Yohana. Ona sasa ni maneno ya Mungu. Wakati wachungaji wengine wanasema kitabu hichi ni kigumu, akieleweki, kimepitwa na wakati, akiruhusiwi kufunzwa makanisani. The same same kitabu hichi kinaoana na kitabu cha Daniel. Daniel kitabu hichi wachana nacho, ni kitabu ambacho kina nini chapter chache sana, lakini hichi kitabu achaneni nacho. Daniel akifunuliwa maneno yake akiwa kule Babeli, ndio Iraki ya leo, akaandika maneno mazito. Sasa maneno haya tunataka compare, tuelewe maneno ya unabii, alafu ndio dunia nzima tutakaa tunajua, tutapoingia deep tujue Biblia ikitaja kitu gani inamaanisha nini. Kwa mfano, Biblia hapa ina maneno magumu katika hivi vitabu vya Danieli na Ufunuo wa Yohana, lakini uzuri Biblia yenyewe inajitafsiri yenyewe. Kwa mfano, Biblia inapotaja bahari, bahari kwa Kiingereza tunaweza kuita ocean ama tukaita sea. Inapotaja bahari inasimamia watu, makutano, mataifa au lugha ama watu wengi. Bahari, naelekea sana toa zile vipengele vigumu, yani tuelewe, ndio tutapoingia ndani ya Biblia tuelewe. Biblia inapotaja bahari inamaanisha nini? Inamaanisha watu, makutano, mataifa au lugha ama jamaa. Kwa hivyo inamaanisha watu wengi. Je, ni kweli? Tunasoma kitabu hichi cha Ufunuo, Ufunuo 17 aya yake ya 15. Kitabu cha Ufunuo kwa wale wanaandika, maana hapa ni kwenda bako kwa bako, sako kwa sako. Ufunuo 17 aya yake ya 15, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketio yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Ijaishia hapo. Kwa hivyo umeona inamaanisha watu. Ijaishia hapo, tuende katika kitabu kinaitwa Isaya, Agano la Kale, Isaya 17 yake ya 12 13. Kitabu cha Isaya pia tunasoma katika jina la Bwana Yesu. Isaya 17 aya yake ya 12 hadi ya 13. Inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Unasikia? Uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Ngurumo za mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. 13, mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi, lakini atawakemea nao watakimbia mbali sana. Watafukuzwa kama makapi mlimani mbele ya upepo, na kama mavumbi vuru, yani vuru vuru mbele ya tufani. Umeona sasa? Kwa hivyo ukisikia Biblia katika unabii imetaja bahari, inamaanisha watu wengi, mataifa ama lugha. Hiyo number 1, nafikiri tushaelewa. Biblia hiyo hiyo itapotaja neno mwanamke katika unabii, mwanamke anaweza katika Biblia, mwanamke anasimamia kuna vitu vitatu. Mwanamke akitajwa anaweza kuwa ni mwanamke wa kawaida ambaye ni jinsia ya kike, huyo ni mwanamke. Alafu mwanamke nambari 2 anasimamia mwanamke ule mtiifu kwa mume wake. Anasimamia nini? Anasimamia kanisa la Mungu takatifu ambalo linahubiria watu likiwaongoza kwa amri 10 za Mungu, yani utiifu. Kama ile amri ya kwanza, siwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu mfano wa kitu chochote huko juu mbinguni, duniani, chini ya bahari, chini ya maji, ama duniani, usivisujudie kuvitumikia. Amri ya tatu, amri ya tatu, usitaje jina la Mungu bure. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Amri ya tano, heshimu baba yako na mama yako. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10 na ya mwisho, usitamani chochote alicho nacho jirani yako, nyumba ama mke wake. Hizo ndio 10 commandment ambazo tunazipata katika kitabu cha Kutoka 20 aya yake ya 3 mpaka ya 17. Sasa kanisa ambalo linafundisha watu Yesu number 1, linafundisha watu ubatizo wa maji mengi number 2, linafundisha ya kwamba watu Roho Mtakatifu number 3, linafundisha watu ya kwamba Yesu yuaja kuchukua kanisa yake number 4, linafundisha watu makambi number 5, linafundisha watu meza ya Bwana jinsi ilivyo, si sikonzi, si sijui mikate mnanunua, si pombe naletwa kanisani, na kanisa ambaye inafundisha watu katika hizo amri nimesema, sabato ya kweli, si ya Ijumaa, si ya Jumapili, sabato hiyo ndio inafananishwa na mwanamke, ndio inafananishwa na mwanamke mtiifu ambaye anasimamia kanisa la Mungu. Kwa hivyo unaposikia Biblia imetaja mwanamke mtiifu, amri 10 za Mungu anashika, ni kanisa la Mungu. Maana kuna makanisa na kuna kanisa. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 16 aya yake ya 18, anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu.
Hakusema nitajenga makanisa yangu. Kwa hivyo kanisa la Yesu, makanisa yako mengi ulimwenguni, lakini kanisa moja ndo la Yesu. Ndio maana anasema nitajenga kanisa langu, si makanisa yangu. Maana ya makanisa ni wingi ama plural. Yangu, langu ni moja, singular. Na tena anasema katika mwamba huu, mwamba yeye mwenyewe ni Yesu Kristo, kwa mujibu wa Korintho wa kwanza 10:4. Yeye ndio mwamba, Yesu mwenyewe ndio mwamba. Umeona? Sasa kwa hivyo anasema katika mimi mwenyewe nitajenga kanisa langu. Na kanisa watu wengi wanafikiri ni jengo. Hapana. Kanisa ni watu ambao wamekusanyika pamoja kwa jina la Yesu. Kwa Kigiriki wanaita eklesia. Wamekusanyika kwa sababu ya jina la Yesu. Hilo ndio kanisa. Maana kama iko ni jengo, ili jengo hata tukiondoka hapa, ama kanisa makubwa hata watu wakiondoka, linaweza geuzwa jengo la sinema ama jengo la disco ama jengo lingine ambalo halifai. Lakini ikiwa jengo watu wamekaa ndani, wale watu ndio kanisa. Ndio unaona katika Mathayo 18 ukisoma ile aya yake ya 18 19, anasema ikiwa wawili watatu watakusanyika pamoja kwa jina langu, niko pamoja nao. Kwa hivyo kanisa ni watu, si jengo. Wandugu zetu Waislamu huwa wanachanganyikiwa. Saa nyingine unakuta anakuambia swali, nionyeshe katika Biblia nzima mahali andiko inasema Yesu aliingia kanisani. Anafikiria ni jengo, si jengo. Sasa kwa ufupi, hilo ndio kanisa la Mungu. Sasa angalia, ili kutambua sasa mwanamke mtiifu anasimamia kanisa gani, tuende katika kitabu hichi cha Ufunuo 12 aya yake ya 17. Kwa wale wanaandika, unajua kuandika ni bora. Ufunuo 12:17, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, Ufunuo 12:17, sikia. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri 10 na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Unaona, lazima tuelewe sasa. Mwanamke mtiifu anasimamia kanisa la Mungu. Joka akamkasirikia nani? Na nitafafanua kwa kwani mambo ya unabii tutafafanua hapa, kila kitu kiwe dhahiri na kiwe sawa. Joka pia tutajua ni nani. Tena hapo hapo tutapata jibu. Biblia yenyewe jitafsiri, sitakuongeza kitu. Joka akamkasirikia nani? Mwanamke. Mwanamke gani? Anashika amri za Mungu na na ushuhuda wa Yesu. Sasa tafuta dunia nzima, kanisa lote lile linaamini amri zote 10. Ukienda kwa hizi zingine wanakuambia hapana, unajua hizi amri zingine ni sawa, usidanganye sawa, usiibe ni sawa. Lakini napofika kwa amri ya Sabato wanasema hapana, siku ni siku. Ama hapo hapo anakuambia tunaishi wakati wa neema, amri tena hakuna. Ama hapo hapo anakuambia Sabato Jumapili, mitume pia waliitunza, na hakuna andiko katika Biblia siku ya kwanza ya juma ambayo Jumapili ilitakaswa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, ile ambaye watu wengi wanaitegemea na kuitetea ni kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya yake 42, pale ambapo mitume walikusanyika siku ya kwanza ya juma, nyumba kwa nyumba, wakamega mkate. Hiyo ndo wanatetea, na haijatakaswa, haijabarikiwa, Mungu hajaamuru watu wapumzike, wala ukivunja hakuna hukumu yoyote ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa amefufuka asubuhi na mapema, soma kitabu cha Marko 12 aya yake ya 9 na 12. Asubuhi na mapema, hiyo ni siku ya Jumapili, alikutana na watu wanaenda shambani. Kukutana na ndugu zetu kutoka kule Nyanza Ujaluoni, siku ya Jumapili wanasema work teach, ni siku ya kazi. Na ndio Wasabato dunia nzima wamepewa hekima na Mungu kujua ni siku ya kazi. Ndio unaona leo hata wamefunga kazi zao. Yaani jana walifunga kazi zao, leo wako kazini kama kawaida. Sasa unaona, ndio tutajua. Sasa unaona huyu mwanamke mtiifu ameshika amri, sasa anasimamia kanisa la Mungu. Na joka, joka ni nini? Hapo hapo Ufunuo 12 aya yake ya 9 tutajua joka ni nini. Tunataka tuelewe maneno ya unabii ndio kabla tujaingia kwa mafundisho. Joka, nimesema Ufunuo 12 aya yake ya 9 inasema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo unaona joka anasimamia shetani. Sasa tumepata picha hivi, ikiwa joka ni shetani, anamkasirikia huyu mwanamke ambaye anashika amri 10 na ana ushuhuda wa Yesu, ina maana yake shetani ana chuki na kanisa la Mungu. Na ndio unaona hata kanisani unabii utakiwi. Kuna watu wameingia kanisani kwa siri fundisha unabii wakutaki.
Ili watu wasielewe hii siri. Maana uzao wa shetani si paka shetani awe mwanamke amtie mimba azae naye mtoto ndiye aitwe shetani. Hapana, uzao wa shetani ni watu ndani ya kanisa wataki ukweli. Sasa unashindwa swawe na kanisa lao huko nje tu, kuliko kujifanya ni wasabato na kuchukua mamlaka na kukanyagia ukweli, washiriki wawe gizani. Hii ndio tabia mbaya, ndio tumekuja hapa kuikemea, maana inanuka na imeoza uvundo, unafikira ni mavi ya kunguru. Kwa hivyo tumeshajua mwanamke. Nimesema wa kwanza ni mwanamke wa kawaida tu, jinsia ya kike. Wa pili ni mwanamke mtiifu, anasimamia kanisa ya Mungu. Tutaangalia tena mwanamke mwingine nambari 3. Sasa huyu mwanamke nani wa ajabu? Huyu mwanamke ndio tutakuja kumchambua wiki nzima. Katika Ufunuo 17 aya yake ya 5, Revelation chapter 17 verse 5. Nitaambia kwa sababu ya wakati. Inasema hivi: katika kipaji cha uso wake alikuwa, unasikia? Sikia huyu mwanamke huyu. Funuo 17 aya yake ya 5. Katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu, verse 6. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastajabu ajabu kuu. Haya. Sasa kuna mwanamke mwingine amejitokeza hapa tena, ni mwanamke yeye ni kahaba, tena mama wa makahaba, inamaanisha na watoto wake. Inamaanisha huyu si mtiifu. Ukisikia neno kahaba ni mtu labda kameolewa, ameachana na mume wake, ameingia viwanjani kutafuta wanaume, iwe ni Waafrika, wazungu, beach, apate magari, apate nini. Sasa si mwaminifu tena. Na hata akipata ule mwanaume yeye yuko kwa sababu ya pesa, ndio kahaba. Sasa inamaanisha hili ni kanisa ambaye alimhudumia Yesu, aliko tiifu katika amri za Mwenyezi Mungu. Kanisa hili lina bwana wake ambaye bwana wake ni shetani. Maana kama mwanamke anasimamia, mwanamke mkamilifu anasimamia kanisa la Mungu ambaye anashika amri za Mungu, sasa huyu ni kahaba. Inamaanisha ni kanisa linafundisha mafundisho watu wakose kutii amri za Mungu ama kutotii amri za Mwenyezi Mungu kwa ufupi. Ndio maana yake. Alafu mwanamke hayuko peke yake. Mwanamke huyu ana watoto wake. Tuangalie kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 16 tutasoma aya yake ya 32 na tutasoma pia aya yake ya 42. Tuangalie huyu mwanamke na ndio tutamchambua mwanamke hapa mpaka juma liishe, kutawaka moto hapa mpaka mnifukuze hapa. Maana mimi niko na epa epa nisije hapa mnaniambia tu nije tu nije tu, unafikiri mchezo hapa nyinyi. Aya 16:32 Ezekiel, kitabu cha Ezekiel. Unajua Ezekiel huyu nabii, maana yake ukisikia neno Ezekiel maana yake inamaanisha the strength of God, nguvu za Mwenyezi Mungu. Unaona huyu nabii ameandika maneno makubwa sana. Inasema hivi Ezekiel 16 verse 32 inasema hivi: mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe. Kwa hivyo unasikia? Yaani huyu ni mke wa mtu lakini yeye anakaribisha wageni, si mume wake. Kwa hivyo kanisa maanisha limeasi nani? Kristo. Sasa linakaribisha watu wengine ambao linakaribisha shetani, na ndio linaona linapenyeza mafundisho ya uongo. Alafu ule mwanamke usisahau ule kahaba pale katika Ufunuo 17, vile tumeambiwa kuna kitu kiko pale. Katika ile aya yake ya 6 tumesoma kitu pale. Ufunuo 17 ile aya yake ya 6, kando na ukahaba na watoto wake kuna kitu ambaye tumeelezewa pale na Mwenyezi Mungu kulingana na Biblia hii takatifu. Aya yake ile ya 6 nataka tuirudie. Aya yake ya 6 hiyo Ufunuo 17 aya yake ya 6, nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nikamuona nikastajabu ajabu kuu. Sasa ili kanisa pia tunaambiwa ililewa katika damu ya watakatifu. Maana yake nini? Kanisa hili asi unaambiwa limefanya nini? Limefanya maasi kubwa sana dhidi ya watu wa Mungu. Ukiangalia hata katika kitabu cha Agano la Kale, kwa mfano Daniel chapter 7 verse 25, unaambiwa Daniel anaonyeshwa, tunakwambia vitabu hivi vinaoana, Daniel na Ufunuo. Ukifundishana unabii mpaka lazima uelezene namna hiyo. Daniel chapter 7 verse 25, sikiza inasema hivi: naye atanena kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, na watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Yaani Daniel anatabiri huyu, kwanza, kitu cha kwanza atanena kinyume chake aliye juu. Kanisa hili linanena kinyume chake aliye juu. Pili, litadhoofisha utakatifu wa Mungu, yaani litakaa linawaangamiza. Tatu, litabadilisha sheria za Mungu kwa nyakati na nyakati na nusu nyakati. Sijui tunaelewana. Ukisikia neno nyakati nasimamia mwaka. Ukisikia nyakati mbili inasimamia miaka miwili. Nusu inasimamia nusu mwaka ambayo ni miezi 6. Kwa hivyo kanisa hili kiangalia ili kahaba limefanya vita sana na watakatifu kwa miaka nyingi, kujaribu kuwaua watu wa Mungu na kunena makufuru. Na tutajua kuanzia kesho ni kanisa gani. Hivi tunataka kujifundisha tu maneno ya unabii. Tumejua bahari inasimamia watu, tumejua mwanamke kwanza ni mwanamke wa kawaida tu, jinsia kama vile hawa mama zetu kawaida. Alafu mwanamke ule mtiifu kwa mume wake anasimamia kanisa la Mungu ambalo linatii amri za Mungu. Alafu kuna mwanamke kahaba ambapo sasa yeye si mtiifu na tumeona na watoto wake. Hiyo yote tutachambua kesho, tutaona. Jambo lingine ambalo nataka pia watu wajue kabla sijaenda zaidi ni kuhusu kitu kinaitwa mnyama. Unaposikia katika unabii Biblia inataja mnyama, mnyama sitaki kufafanua ama mambo yangu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 7 aya ya 23, hebu tusome mnyama. Inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Kwa hivyo unaposikia Biblia inapataja mnyama, inasimamia ufalme au wafalme. Sasa unaambiwa lakini ufalme wenu ni ajabu. Katika historia tu kwa ufupi, dunia hii tangu iumbwe mpaka sasa, wanatheolojia na wataalamu wanasema ni miaka 6,000 na mamia iliyopita, lakini wanasayansi wanayao. Wengine wanasema ni miaka milioni 200 iliyopita, wengine milioni 300, wengine milioni 20. Hiyo ni wanasayansi ambao hawana Roho Mtakatifu, hawana elimu ya mbinguni. Lakini wanatheolojia wengi wanasema tangu dunia umbwe mpaka sasa hii ni miaka 6,000 na mamia iliyopita. Sawa. Sasa unaambiwa katika dunia hii falme wa kwanza kutawala ulimwengu ulikuwa ni ufalme wa Babeli ambaye ni Iraq, ambaye anaitwa Nebukadreza, ambaye ametawala ulimwengu kuanzia mwaka 606 BC, kabla Kristo hajaja hapa ulimwenguni. Mwaka 606 BC, huo ni ufalme wa kwanza. Ufalme wa pili ni ufalme wa Wajemi na Wamedi, ni nchi ya Iran na Kuwait, ambaye ni mwaka gani? Mwaka wa 538 BC. Kwa nini inashuka? Kabla Yesu hajazaliwa watu wakawa wanahesabu kutoka juu kurudi chini, lakini Yesu alipozaliwa watu wakatoka chini wanaenda juu. Kwa mfano, hii vidole vyangu ni vitano. Kabla Yesu hajaja watu walikuwa wanahesabu 5 4 3 2 1. Lakini Yesu alipozaliwa tunaanza 1 2 3 4 5. Ndio nasikia BC. Sasa ufalme huo ulipotoka wa pili, ambaye ni wa Wamedi na Wajemi, ambaye nimekuambia ndio nchi ya Iran na sasa Kuwait, ulipotoka ufalme wa tatu wa ulimwengu ulikuwa ni ufalme wa Kigiriki ambao umetawala dunia yote mwaka wa 331 BC, ambaye ni Wagiriki, ikiwa huu mfalme akawa anaitwa Alexander akatawala, lakini kwa bahati mbaya akanywa pombe akiwa bado kijana, mtoto wa miaka 30, akanywa pombe akalewa. Majemedari wake wanne wakaigawa ile serikali hivi na hivi. Ndio unaona tafika mahali tutaona mnyama ana vichwa nne, mnyama wa chui ana vichwa nne. Vile vichwa nne vinasimamia wale watawala wake. Baada ya yeye kuondoka, vile waligawa ile nchi, ikatawala Wagiriki na wakatawala ulimwengu. Ilipofika mwaka wa 168 BC, kenge tawala ya Rumi. Ndio unasikia hapa tunaambiwa utawala huu ulikuwa na nguvu kuvunja vunja bila kusaza kitu. Maana chuma si mchezo my friend. Chuma inavunja vunja. Kenda hata kusoma kitabu cha Daniel sura ile ya pili, kuna zile sanamu ile kubwa aliona dhahabu, nini, fedha, shaba, chuma. Ile chuma inasimamia Rumi. Sasa Rumi nayo ilitawala ulimwengu mpaka hata wakati Yesu anazaliwa, Rumi inatawala ulimwengu. Yesu akizaliwa kulikuwa na mtawala kule Middle East, Alikuwa anaitwa Herode. Alikuwa anafanya kazi chini ya serikali ya nini? Ya Rumi. Kulikuwa kuna mtawala sana, tawala dunia nzima, Augustus Kaisari, dunia nzima. Kulikuwa kuna wale wa maliwali wakina Pilato, wote Israeli wote walijikuta wako tawala ya Rumi. Kule watapomwamini tu Yesu, Waisraeli watauawa na taifa yao itachukuliwa. Na ni kweli Waisraeli walipitia mambo magumu. Hata wale maaskari waliomchapa Yesu, wale waliomsulubisha Yesu walikuwa ni maaskari wa Kirumi. Na unaweza kuelewa vile nyoka shetani alitumia Herode Yesu akiwa mtoto mdogo, kwa mujibu wa Mathayo sura ya 2 aya yake ya 1 mpaka ya 16, unaweza kuona Yesu alipozaliwa, mamajusi walitoka mashariki, nchi hizo hizo za Irani na Iraq. Mamajusi walitoka wakakuja kwa Herode akamwambia, ni wapi mfalme amezaliwa? Tumeona nyota yake tukiwa mashariki. Maana kweli kuna nyota inaongoza. Unaposikia habari za nyota, saa zingine nyota unaweza kufikiria nyota ya kawaida ni malaika. Soma kitabu cha Ufunuo, maana tuko katika unabii. Kusoma Ufunuo 1 aya yake 20, nyota inasimamia malaika. Ni wale malaika wakawa wanaongoza wale mamajusi wale mpaka afika kwa Herode. Herode akawaambia, alishangaa sana. Kwa kuwa mambo ya Mungu si mambo zake, hana fahamu. Aliwaita manabii. Ni wapi kweli mfalme, vile maandiko yanasema mfalme kazaliwa? Manabii wakasema kulingana na unabii wa Mika 5 aya yake ya 2 na ya 4 ni Bethlehem ya Wayahudi. Akawaita wale mamajusi kisiri, nendeni muone huyo mtoto, mmesema mnaenda kumwabudu, alafu mkishatoka na mimi pia mje nikamwabudu. Kumbe yeye na mimi nije nikamwabudu. Kumbe yeye anataka kuua. Shetani akitumia falme ya Rumi kutaka kumuua Yesu. Sasa kama Yesu anataka kuua na Warumi, je, wewe mshirika wa kawaida unafikiri Rumi itakusaza? Sasa nataka kaa hapa nikuambie ni kitu gani Rumi ilikuja ikabadilika ikakuwa kanisa ikiongozwa na upapa na mikakati wamepanga dunia kuharibu, kusambaratisha kanisa la Mungu. Mpaka hata katika kanisa la Mungu kuna watu wamemezwa, wamenunuliwa, mpaka hakuna ukweli siku hizi. Ndio unaona ukiwa unajua siri hii, hautaitwa kwa makambi kwenda kuhubiri, hautaitwa katika mikutano na injili. Wakijua service request ikija, wakiona pale ni jina la Osoro, wasema hapana, weka kando. Service request ni nzuri, lakini inatumika kishetani. Nimekanyagia wahubiri wengi vizuri sana. Mnaikuwa masharti mpaka baraza ikuje ikague kague, sijui. Mmetaka wahubiri mara nyingi mnapata, mnaambiwa hivi, yule mhubiri mnamtaka na kuaga ni mzuri, anakanyaga waya. Mbona utakiwe kabisa. Kanisa la Mungu ni hili. Mimi sitaki kukua kama watu wengine wananiudhi. Hata kama umejua ukweli, hata kama unaona shida kanisani unaambia watu waache kanisa, sasa huko wanaenda wapi? Unataka wewe ndio uwe Yesu. Unataka wewe ndio ufungue kanisa yako, zaka iwe ni yako. Hubiri watu ukweli hapa hapa. Watoe zaka na kanisa, zaka au mapasta hao. Kuna wengine wazuri. Yeye anayedanganya, yeye hataki ukweli, acha yeye chuma chake komotoni, atapambana na Yesu. Wewe toa zaka yako, fanya kanisa la Mungu ni hili Noe. Hakuna kanisa tafuta dunia nzima ambayo inatoa nuru ya kweli kama hili. Inakuambia amri zote 10 za Mungu, inakuambia sabato ya kweli, inakuambia makambi, zote ziko kwa Bible. Hakuna kitu tutafanya bila Biblia. Na ukiona mafundisho mengine yanazuka kanisani kweli ambayo yako na Bible, hiyo kweli kemea. Na ukikemea si utoke, na usiambie watu watoke, hapana. Takaa sasa ufanye nini? Wewe ukusanyi, unatawanya kanisa la Mwenyezi Mungu. Unaona, sasa tumeona ya kwamba pia ili kanisa limeweza kumwaga, ama huyu mwanamke ameweza kumwaga damu ya watakatifu wengi. Na tumeweza kuona mnyama anasimamia nini? Falme. Usisahau, ukisikia tu Biblia imetaja mnyama katika unabii, ufalme. Hapo hapo pia tutaacha hata pembe. Pembe pia inasimamia ufalme au utawala. Tusome kitabu hichi pia, Danieli 7:24 inasema hivi, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawasusha wafalme watatu. Kwa hiyo unaposikia mnyama inasimamia nini? Falme. Unaposikia pembe pia falme. Unaposikia bahari, watu, mataifa, nini. Unaposikia mwanamke inasimamia kanisa takatifu. Unasikia kahaba inasimamia mwanamke, kahaba inasimamia kanisa asi na watoto wake, na tutakuja kuchunguza watoto wake kesho na kuendelea, watoto wake ni wakina nani. Tunaelewana hapo? Kuna jambo lingine ambalo nimeshaanza, utaposikia kwa unabii kitu kinataja upepo, Upepo inamaanisha kasi au vita. Najua upepo kwanza, tukiangalia upepo mara nyingi unapovuma, kuna upepo hata sasa hivi wengine wanapeana majina. Kuna wengine wanaita Katarina, wengine Idaya, kulingana na nguvu zake. Hata mambo ya climate change wanaelezeaga, oh, kuna upepo mahali jichungeni kutatoka vitu kama hivyo kulingana na climate change, vitu kama hivyo. Lakini upepo ule mkubwa kabisa mkali ambao unaleta madhara kwa Kiswahili sanifu inaitwa kimbunga. Sasa katika unabii, upepo inasimamia kasi ya vita au machafuko au tutasema nini, au vita. Kwa mfano kitabu gani? Kitabu hichi cha Yeremia 51 aya yake ya kwanza mpaka ya 4. Taangalia hapa. Yeremia 51 inasema hivi: Bwana asema hivi, angalia, nitaamsha juu ya Babeli na juu ya wakaao Lebamai upepo warubuo, nami nitapeleka wageni mpaka Babeli watakaompepea, nao wataifanya nchi yake kuwa tupu. Kwa kuwa katika siku ya taabu watakuwa juu yake pande zote. Juu yake apindaye upinde, mwenye upinde na apinde upinde wake, na juu yake ajiinuaye katika dirii yake. Msiwaachilie vijana wake, liangamizeni jeshi lake lote. Kwa hivyo unaona upepo inasimamia vita. Kwa hivyo unaposikia bahari ilivuma, yaani upepo ulivumisha bahari, ujue tayari ni vita ilitokea katika watu, kukatokea mnyama, akatokea mtawala. Anaponena kufuru, yani ananena mafundisho ama maneno kinyume na Mungu. Hivyo ndo tunaelewa channel ya kuelewa nini bahari. Unaposikia pia vichwa, kichwa katika unabii pia inasimamia nini? Inasimamia headquarter ama inasimamia uongozi. Kwa mfano hapa Kenya, headquarter yetu iko wapi? Nairobi. Si ndio kuna State House? Sasa kichwa pia inasimamia uongozi. Vitu kama hivyo. Maana kichwa kwa nini inakuwa kiongozi? Kichwa ndio inaongoza, si ina macho, ina akili. Ndio inaona, ina akili ya kuongoza watu wanaenda wapi. Hiyo ni kichwa. Haya. Hiyo tushaelezea. Jambo lingine katika unabii ni mabawa. Mabawa ukisikia katika unabii ni ile kasi, speed. Ndio unaona pale Danieli anaona wanyama kama simba alikuwa na mabawa, chui ana mabawa. Sasa ni ile falme ikija, hii inatokea, inapiga nyingine kwa ile kasi ya vita, unakuta kisha vunja ile falme nyingine inajitokeza. Vitu kama hivyo. Hiyo ndio maneno ya unabii. Kwa nini tunaleta maneno ya unabii? Unabii ni maneno mazuri sana ambayo watu wengi wanataka waelewe sana, maana kweli watu wako gizani. Tunaposoma hii kitabu hichi cha Petro wa pili 1:17. Tusome Petro wa pili 1:17. Petro wa pili 1:17. Nataka tufuatiliziane kwa makini kabisa ili tusipotee maboya hapa. Tunataka kujifundisha mambo mazuri sana wiki hii yote. 17, hebu tusome. Inasema hivi. Petro wa pili 1:17 inasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Hayo ni maneno Petro anakiri. Petro anakiri ushuhuda, anaelezea watu ili kumwamini Bwana Yesu. Alafu nataka kusoma tu hii aya ya 10 na ngapi? 18 inasema, na sauti hiyo sisi tuliyoisikia ilitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi 19, nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwangaza mwafanya vyema mpaka kutapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Unaona? Kwa hivyo ukiwa una neno la unabii ni kama taa inayoangaza katika giza. Sasa Kanisa wakati litakuwa afundishwe unabii, kanisa litakuwa liko gizani. Tena giza kubwa sana. Mimi nataka tena naongea kwa ukali sana. Nilijifundisha mambo mengi ya unabii nikitoka Muislamu na kanisa nilipenda sana. Lakini ilipofika hapa miaka 2013 mambo yalianza kubadilika badilika. Naona unabii utakiwi tena. Nikiwauliza wale viongozi wakubwa wakubwa, wewe atanijibu hivi, ananijibu hivi. Unashindwa nini inaendelea? Sasa hii nasikitika. Sasa sisi kanisa la Mungu linakuwa tu sawa na makanisa ya ulimwengu. Unabii ndio inamaanisha kanisa letu linakuwa unique. Unabii ndio inasababisha kanisa letu linakuwa difference and other churches because we know where we came from and where we are going. Kwa sababu linatuangaza, unaambiwa tuna nuru. Yaani unabii ni kama nuru, taa inaangaza kutoa watu kwenye giza. Unajua kama kwa mfano hapo usiku ukiingia kwa kuna giza, mtakata muonani, mnapapasana papasana tu. Lakini taa ikiletwa mnaona mwangaza. Ndio maana ya unabii. Ndio nataka kukemea tena in a strong voice, tena in capital letter words. Wakati wowote ikiwa itawezekana, kwa kuna unabii hapa, hata ikiwezekana saa 8. Na ukiona awe ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, hata ametoka General Conference, anayekataa unabii, huyo ujue si wa Yesu. Mwangalie vizuri, hata wakati anaongea utaona pua inawakawaka, ulimi inatoka toka nje kama nyoka. Huyo si wa kwenu, yuko hapa kwa ajenda zake. Narudia, ukiona maandiko tumesoma nini ile kitabu cha Tesalonike, hebu rudia sasa huko. Wathesalonike wa kwanza 5, nisomea ya 19 na 20. Nyinyi mnafikiri ni mchezo? Soma hapo usikie.
19.
19 na yake ya 5 inasemaje?
5:19. Msisimishe roho, msitwese unabii.
Wachana na hapo. Tena the shortest verse but very strong. Hebu nisomea Kiingereza. The same same verse but English. Na Kiingereza ina deeper meaning. Sikiza hiyo maneno.
Hiyo First Thessalonians 5.
Na unaposoma soma kwa sauti kubwa, maana kuna wale wanasikia kwa mtandao wanataka wasikie waone ni real.
Inasema Verse 19 inasema, "Quench not the spirit, despise not prophesying."
Inasemaje? Umesikia? Sasa unaona kuna wachungaji wanakuambia wachaneni na unabii italeta uadui na makanisa mengine. What does it mean? Inamaanisha nini? Kwani mtumishi wa Mungu, wewe kazi yako si ni kuongea ukweli? Yule mwenye kuamini ashike, yule mwenye kukataa si ni yake. Sasa utakaa umefanya nini? Kama pombe ni mbaya, ambia watu pombe ni mbaya. Kama mtu ni mwizi, wizi ni mbaya. Waingereza wanasema call the spade spade, spoon the spoon, and what and what, call them. Hakuna mambo ya kusema sema hivi. Nakuta kweli tuko gizani my friend. Sasa hii huwezi jua kanisa ni ipi, msikiti ni ipi. Unaambiwa hata mwezi wa Ramadhani pia sisi tusherekee hao. Sasa mwezi wa Ramadhani hata nikikuuliza swali, wewe unajua Ramadhani ni nini? Na alikuwako ni nani? Na ilianza na kina nani? Ramadhani hata hajaanza na Waislamu. Mimi nimesema mbele yenu nimekuwa Muislamu na nimesoma vitabu. Ramadhani ilikuwa ni jina ya mtu anaoongoza ibada za kipagani kabla hata Uislamu hujakuja. Ndio jina lake lilikuwa linaitwa Ramadhani, ibada za Ashura ambao walikuwa wakiangalia mwezi na nyota. Na ndio unaona mpaka sasa hii mwezi na nyota ziko msikitini. Hata katika vitabu vya hadithi Alulu Almajani, Mtume anawaambia mnaona jua, mwezi na nyota salini, maana ni ishara za Allah. Sijui tunaelewana? Ndio wakawa wanachukua saumu. Ndio unaona ukisoma Qur'ani sura ya ngapi? Ukisoma Qur'ani ile sura ya pili aya ya 183 mpaka 85 unaambiwa Mtume Muhammad anawaambia takaseni saumu ile ile kama waliotangulia vile wakifanya saumu. Waliotangulia wakina gani? Ni wale Waarabu, makafiri, Makoreshi, vile walikuwa wakifanya zile saumu. Tena zile saumu ile miezi hiyo ilikuwa ya kuiji. Unaposoma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 32 kipengele chake cha kwanza, ile saumu ile ile vile walikuwa wanafanya na miezi ile ile walikuwa wanaiji wale wapagani, ndio Waislamu pia wakachukua hiyo hiyo. Sasa Ramadhani kwa upande wa Waislamu wao wamechukua, wamesema ni siku Ile Korani iliteremshiwa Muhammad akiwa kwenye pango la Jabali Ila, kutoka Maka maili 3 kaskazini mwa Maka, pangoni mwa Jabali Hira. Ndio siku ya mwezi wa Ramadhani. Ndio naona wanapochukua ile saumu, wanapofunga, inaposalia zile siku 10 za mwanzo, wakati huo wanaamini ndio Qurani imeshuka. Wakati huo ndio watajikaza kuliko zile walivyoanza. Sasa unapoambiwa katika Wakristo tunaambiwa tushirikiane na Uislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nashindwa how comes? Tena ukiangalia ni wa viongozi wakubwa kutoka juu, na inatangazwa makanisani yote, tushirikiane na Uislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuombe na how come? Huyu anaamini Yesu ni Bwana, huyu anaamini Nabii Yesu si chochote, itaingiana. Huyu anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, huyu anasema Yesu ni mja na nabii na mtume, full stop. Inaingiana vipi? Si tunaamini Mungu atakuja kuchukua kanisa lake. Si tunaamini sala zetu zinapitia kwa Yesu. Muislamu anasema hii haingiani my friend. Na kama tuko wamoja, mbona sisi tu ambao tuhubiri injili waje? Na kwa nini kama tuko wamoja, mbona wao wanatuhubiri sisi twende huko? How comes? Lazima tuwe unique, tuwe straightforward. Lazima tuambie watu ukweli. This is the foundation of our church. Teach the truth. Tell people the truth, whether they like it or not. Ni consultation zao, si zetu sisi. Sisi ndio tuko hivyo. Unabii uhimizwe kanisani, na ikiwezekana hapa, ikiwa itawezekana, kama kuna mtu ana kipawa cha unabii, mpeni saa 8 kama 30 minutes, 40 minutes. Kalia kanisa Farm Life pale Mtombondoni, saa 8 ukienda pale wamekaa tu. Ukienda Central, mambo ya ajabu ajabu, naongea ukweli, wamekaa tu. Tunafundishana vitu vya kawaida kawaida mpaka lini? Lesson, mambo ya lesson, ngoja niwaambieni lesson. Hii watu wanapotezea time nayo sana. Lesson ni nzuri wakati wa nini? Wakati wa asubuhi. Wakati wa mchana ni lesson introduction only. 10 minutes heading pale unasoma, unasoma the main key, unafafanua, unapatia watu morali kwenda kusoma kule, kila mtu anasoma. Wakati wa Sabbath school time pale mwalimu hata hana kazi, wewe ulipata nini, mnachangia hata iendi 30 minutes, 20 mmemaliza, kengele kisha kila mtu ameenda. Lakini wakati wa saa 8 fundisheni watu vitu vizito, watu watoke gizani. Si kila kitu tu stewardship week of prayer, pesa pesa pesa. Sawa, kweli ni kazi ya Mungu, watu wanakimbia makanisani, watu wana shida, uchumi ni mbaya, pesa pesa. Wapeni watu vitu vya kiroho, pesa automatic watapeana, hata wataandika check. Sasa mimi kama unifundishi Yesu, unaniambia pesa pesa. Mtu aliyoelewa Yesu nakwambia hata ana shida. Mtu ambaye anajua Yesu. Mnataka pesa ya mjengo? Mnataka nini? Yesu ni Bwana, alikufa msalabani kwa sababu ya mimi. Mimi nafanya kazi labda na Kenya Power, mimi nafanya na port, mimi ni waziri, mimi ni minister. Yesu amenilinda, nimepata hii kazi. Yesu amelinda mke wangu, Yesu amelinda mtoto wangu. What next? Check bwana, 1 million. Hii ni shukrani. Lakini nyinyi hamfundishi watu Yesu. Leo siku ya kina mama, wakina mama wanakuja na vitenge tu. Wacheze pale mna kwaya, hata wamama wenyewe wana time ya kutrain kwaya, wakati wanajua wanakutana wana brush pale nyimbo, kitabu cha nyimbo ya Kristo, Yesu kwetu ni rafiki. Baada ya hapo hakuna. Siku ya kina mama iwe official. Pangeni vizuri, kujeni hapa kanisani, hubirianeni, wakina mama muwe na pesa, muwe na chakula, muwe na zawadi, tokeni vijijini, ombeni na watu, hubirieni watu, wapatieni unga, wapatieni mavazi, viatu, nini, muone kama hii kanisa itajaa hapo. Sabbath it is not the time for we to sit here from morning to evening only. Na kila mtu anajibebea chakula yake. Mnajitenga pale familia fulani, kabila fulani, kabila fulani, eti mnajiita kanisa Mungu. Who told you that? Christianity is not this is my tribe, this is the somebody nimesoma naye, sijui this is somebody the same rank, tunafanya naye, si ni matajiri, si ndio tuna magari hapa, si ndio tuna nini, tuna vitambi. Never. Christianity is the matter of love each and everybody. Visit anybody, mpatie chakula, mlipie matibabu, msaidie, atakuja mwenyewe automatic. Wewe unajua wewe? Ushaniona wapi wewe?
Unanijua.
Watu wanachukulia Ukristo ni kasumba, si mchezo. Yesu alijitoa. Hebu angalia huduma ya Yesu. Hiyo simple tu. Yesu alijaza watu hivi. Yesu alikuwa ni Mungu, anasoma mawazo ya watu.
Anajua huyo Osoro ana shida fulani, ni mzee wa kanisa ndio, lakini ana shida. Na hii shida yake nikidili nayo Osoro atanifuata mwenyewe hata bila mimi kusumbua. Huyu mkuu ana shida fulani, na hiyo nikisolve atanifuata mwenyewe. Sisi nakwambia, nimekuwa hapa miaka kiongozi, nimejua kazi ya uongozi si rahisi. Mtu amepotea kanisani, unaenda unamvisit mtu yule hana unga, hata alilala njaa. Sasa ukimfika kwa ule mtu, nimekuja mbona siku hizi uji kanisani? Najua uji kanisani si vizuri. Basi wacha tuombe, alafu unaondoka tu unaenda. Ati nimemvisit, sasa umemsaidia nini? Nenda pale, hata usijali mambo yake alichoa kanisani. Unajua akiona pale mwenyewe atashtuka, atajua huyu kiongozi amekuja kwa kuwa nimepesa kanisa. Yeye mwenyewe anajua hata bila kumwambia. Baada hapo, sasa vipi, unaendeleaje? Nini nani? Kwisha. Atapokuambia utajua shida zake. Wengine ni wagonjwa washiriki, msione hivi. Mimi nashangaa yule washiriki wetu vile tunakaa. Mimi wanasema na shetani huwa anajua. Mimi kama ningekuwa tu vile naona washiriki wengine wamebarikiwa barikiwa huko makanisani na huko Nairobi wapi na wapi. Mimi hata wacha. Na shetani anajua huyu mtu tumzimezime, asiwe na pesa sana huyu. Ningejitoa hata nisimamia mkutano ya injili hata mwezi mzima. Kuna watoto wengi hata hapa, wengine labda wana mama zao hapa, wana baba, watoto bright shuleni. Kwa nini watu wasijitoe? Kasimamia mtoto atamalize form 4, hata kama ni university hatafika. Hata university kuna watu wako wakiwa wataguswa na Yesu, huyu Yesu. Mimi nachukia tu kila siku stewardship week of prayer, sijui youth, sijui nini, sijui nini, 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 gospel. Watu wataleta pesa wenyewe. Hizo vitu vingine sikatai, sitaki niambiwe wewe nakataa. Mimi niko keen sana. Najua huduma za kina mama women ministry vile zina faida kanisani. Ninajua huduma ya watoto vile ina faida. Ninajua huduma ya vijana vile ilivyo na muhimu kanisani. Ninajua huduma ya amo vile ilivyo nzuri. Lakini najua pia huduma ya uwakili vile ilivyo nzuri. Lakini tumekuwa hata si too much, three much. So instead of preaching gospel, teaching people who is Jesus, importance of to be a Christian. Sisi hiyo tu si hiyo. Pesa, pesa, mjengo hii kitoka, nyumba ya pastor haiishi, inaliwa pesa tu. Corruption, hatuangalii kanisani, ni kushuta kunyamba, kushuta kunyamba, kushuta kunyamba. Mpaka lini? Na tunataka watu waende mbinguni, na tunataka kanisa iko. Visitation ni kitu muhimu sana, na hiyo visitation wakina mama kama mko hapa, na wakina mama Central, na wakina mama makanisa mengine, hata nyinyi wa Sunday, nyinyi pia ni watu wa Yesu, hata ingawa kama hamjui vitu vingine. Nyinyi ni hivyo. Katika makanisa yenu pangeni kutembelea watu, bebeni ela, chakula, hata yale mavazi unaona yamekubana ama yamepitwa na wakati, bebeni, tembeleeni watu, ombeni nao, wafarijini, nendeni magerezani, mwatie wafungwa moyo. Wengine walikosa, wengine walisingiziwa, wengine hata ndio walikosa lakini hawana matumaini. Wapeni moyo na kuwasaidia. Miswaki gerezani, hamruhusiwi kwenda na chakula. Wapatieni dawa ya meno, wapatieni hizi tissue hizi mnaita toilet paper, wapatieni Biblia, wapatieni vitabu vya nyimbo, wapatieni moyo. Kufungwa si kitu, kuna matumaini. Nendeni hospitalini, ombeni na wagonjwa, wapatieni moyo. Wengine wanapona na wengine hata kama watakufa watakaoshampokea Kristo. Nendeni kwenye kambi za watoto mayatima, wafateni wakina mama wajane, hata single parent, wafateni, wasaidieni makazi, pesa, chakula, wapeni moyo. Sisi hatukai tu pamoja tu, hata tujue mshiriki wetu yuko wapi, hata amepitia shida gani. Mkisikia mmoja amewekwa ndani, bali mjue mshiriki wetu amefungiwa nini, hata labda amesingiziwa, hata kama alikosa, sisi tumtoe kwanza, tuangalie kosa, tunaweza kusema tulikuambia. Yule dakosa ajifanya tu mtakatifu, si uliona? Mimi nilijua atawekwa ndani tu. Hiyo nani anakuambia hivyo? Mwenzako akiwekwa ndani akipata na shida, angalia ile shida kwanza, alafu shatoa ile mambo mengine ndio mna solve. This is the spirit of Christianity. Angalieni shida ile kwanza, mtoe, yani mtoeni kwanza ndo mdili na ile shida yake. Unajua vile naangalia Wakristo dunia hii, jamani, Wakristo tuna shida. Niko nasikia katika runinga moja, mama mmoja anatoa ushuhuda, anasema asaidiwe. Katika runinga moja anasema asaidiwe. Akaambiwa unataka tukusaidie nini? Akasema yeye alikuwa Mkristo, tena yuko karibu na pastor, tena yuko katika ile kwaya inaitwa Praise and Worshiping. Lakini kwa bahati mbaya tu Yeye akuja akasingiziwa kwa madawa ya kulevya na alikuwa seta anauza. Akuja akapigwa ndani miaka ngapi? 10. Kupiga ndani miaka 10. Alipokuja tu washiriki ndo wa kwanza kumkataa, hata pastor alimkataa. Sema unaona kumbe kuna kanaje, kumbe anauza madawa ya kulevya. Na kumbe ilikuja ikachunguzwa, hata si ni ile kuwekelewa tu. Unajua unaweza kaa uko hapa hata usoro ukaekelewa na si mambo yako na ukaweka uko ndani. Unajua watu wajui, watu wengi wako gerezani si eti wamefanya makosa my friend. Ni vile wako ndani hawajui kuongea. Achana naye leo. Ni vile wako ndani hawajui kuongea. Ni vile wako ndani hawakuwa na pesa kupeana wakili. Ni vile wako ndani hawajui. Ndani Maraga alipokuwa jaji mkuu alitoa hiyo report. Hata huyu Willy Mutunga before Maraga alisema karibu 70% prisoner wengi hawana makosa, ni ile kuonewa. Na unajua serikali ya Kenya sasa unapita tu unakutana na askari, hata sijui anakuambia nini, hauna pesa hauna nini, kuleta ujeuri, anakupeleka fika kule ndani na kuwekea banki. Ama anakuambia wewe tumemshika kana nataka kufanya jambo fulani na hakuna kitu. Na kwa kuwa hujui kuongea ama huna pesa ya kupeana pale polisi, wapi? Kotini. Kotini unahesabiwa tu time. Jina lako fulani fulani. Hapa yote nitasema katika kotini ni kweli, Mwenyezi Mungu nisaidie. Wewe Mkristo, Muislamu, kama Muislamu Korani, Mkristo Bible. Unaposema hivyo tunasoma mashtaka, tuna prosecutor. Jaji yuko pale anasikiza. Mambo ni ndio ama hapana. Ukisema hapana, remand 14 days. Ukisema ndio, jaji anagonga nyundo, unaanza kifungo. Haya, umefanya nini sasa? Sometime tuonee wenzetu huruma wale wako vifungoni. Na mtu akishukwa mshiriki, si ya kwamba tushangilie tucheke. Tuulize amefanya nini. Tudili na ile issue yake. Kama kumlipia bonde atoke. He is our brother, he is our sister, he is suffering. Na kufungwa hawajaanza hao. Kina Petro alifungwa hakuna kitu amefanya. Kina Paulo alifungwa hakuna kitu amefanya. Yohana alifungwa hakuna kitu amefanya. Na kitu ambacho nasikitika zaidi ni shida ambayo washiriki wanayo, hata tuwasaidie. Mimi ningekuwa ninasikika from General Conference to Division to Union to Kenya Coast Field to Mtwapa Central Church, kama watu wakawa wananisikiza, kungekuwa na hazina maalum hata iko ya sadaka Msamaria, ingekuwa iko pale milioni na bilioni. Washiriki wetu ambao wana shida watembelewe, wale wanakosa kulipa matibabu, mshiriki mpaka anachangisha pesa, imagine. Na ana watu bilionea, wengine wana magari, wengine ni mawaziri, wengine wana majumba, mwisho utakufa na acha hivyo, your brother is suffering. Ai, yani hata Ruto unisikize tu, nipatie waziri tu, nisaidie hawa washiriki wetu. Kwani hii mali tunaacha hapa dunia itatusaidia nini jamani? Mshiriki anashiriki mpaka mshiriki analala njaa na wewe unakula. Mshiriki anakosa nyumba, anafukuzwa nje, wewe uko. Mshiriki mtoto wake amepita, ana pesa, wewe pesa yako iko, usimsaidie mpaka hapana bwana, hapana. Hata nimemaliza. Tutaongea mengi zaidi kesho. Nashukuru nyote kwa kunikaribisha hapa. Angalia ilikuwako kwa vimbwanga na milima na mabonde mpaka nikafika hapa. Lakini kwa neema ya Mungu inatutosha sote. Ningewaambia washiriki tubadilishe mienendo yetu. Hata wachungaji, kama mtaona runinga hii na mafundisho haya, mbadilishe mienendo. Tutembelee washiriki wetu, tujue shida zao. Kuna watu Mungu amewabariki, si fedha, nafasi za kazi. Tusaidiane. Tulipowasaidia sisi, mnataka wasaidiwe na wapagani? Kama Muislamu atoke kule atusaidie, na atapoenda kutusaidia sasa atamsilimisha yule. Jamani, tuangalie hiyo kitu. Tunapoteza washiriki. Washiriki wamerudi nyuma kiroho. Unabii uendelee. Na kwa wale ambao watafuatilia runinga hii na mpaka mwisho, wewe ukiona channel hii mioyo yako isiwe ngumu. Tuna mtu mmoja tu chini ya mbingu kupitia kitabu cha Matendo 4 sura ile ya 12. Ndio jina pekee wanadamu walipewa chini ya mbingu na ambaye lilapata wanadamu waokolewe nayo, naye si mwingine ni Yesu Kristo. Hatuna wokovu kwa Allah, hatuna wokovu kwa Muhammad, hatuna wokovu kwa Yesu wa Tongareni, hatuna wokovu kwa yule anaitwa nani, Jehova wala Pope ama Papa Mesaya Ondeto. Tuna wokovu kwa mtu mmoja ambaye ndio Yesu Kristo, ndiye ananisaidia na atakusaidia wewe. Amini popote mahali ulipo, ubatizwe katika jina la Bwana Yesu na utafute kanisa la Mungu la kweli linalohubiri injili ya kweli. Alichanganyi Mungu na ushirikina, alichanganya upagani, alina eti mchungaji mwenye kukaa na mapete kubwa za Freemason.
Hapana, mambo ya Mungu hayaendi hivyo. Utajiri ndio huko, lakini ukiona kanisa yote yenye kuhubiri utajiri, utajiri, mafanikio. Hata mimi napenda utajiri na mafanikio. Ama mapema beba mizigo zako kimbia. Fadhali kanisa la kuambia utakatifu na mambo ya Yesu, alafu yake na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Katika kitabu kile kizuri tu Mathayo 6:33. Asante. Sisi tumemaliza. Ukiwa utapenda mafundisho haya na subscribe na una support, hata ukiwa na hela kama Osoro, ukiwa na hela una support. Tutengeneze video kwa wingi iwafikie wengi. Hata si kazi yetu sisi. Unajua yeye akiona tu anajua kumbe vitu dunia ilivyo, vitu kama hivyo. Hata umekuwa ukiona una subscribe. Huko natembeaga nikipata video nyingine ya kwanza ukisubscribe ndio wa kwanza kuona. Vitu kana kama mngekuwa na WhatsApp wall yenu ninaweka. Sijui bado mnatumia ile Central, vitu kama hivyo. Kwa Sabato ngoja niwaambieni, usione tunajua ukweli, hatujui ukweli. Nikiwa niko hapa wiki mtajua mjui ukweli. Hii wiki kiisha kama niko hapa ni vile kule ni mbali, lakini naomba tu Mungu anisaidie nifike kila mara vile nimefika hivi. Mtajua hata ujui. Mtajua ujui, ndio mtajua huyu yuko hapa mbele yenu ni neema ya Mungu, ni mti. Mungu abariki. Tusimame tuombe. Tusitoke hapa giza, hakuna umeme hapa. Haya. Tunaomba. Mfalme wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu Kristo, pokee utukufu na sifa. Wewe ndio Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa waumini hawa wa Mzambarauni, wamesikia mambo hayo. Tumejua maneno ya unabii, tumejua inamaanisha nini bahari, kumbe ni watu. Tumejua mwanamke mtiifu, kumbe ni kanisa lako takatifu linayehimiza watu kushika amri zote 10 za Mungu. Tumejua mwanamke kahaba ni kanisa ambalo linatoa watu katika mafundisho ya Kikristo, yanaelekeza watu kwa mafundisho ya shetani. Tumejua ya kwamba kumbe pembe na mnyama zote zinasimamia ufalme. Tumejua kumbe upepo inasimamia vita ama machafuko, na tumejua mabawa inasimamia kasi, na tumejua pia kumbe kichwa kinasimamia uongozi ama makao makuu. Hayo yote mengi tumejifundisha. Mwenyezi Mungu, tuimize zaidi, tuyajue, ili kesho tutapokuja katika mada zingine uwe pamoja nasi. Waumini hawa waambie, waelezane, itapofika juma hili limeisha, Mwenyezi Mungu, mkono wako wa neema na baraka zitakuwa juu yao. Kanisa hili ni dogo, ni changa. Mungu kirimia wazee hawa ambao wamewapatia kuongoza kanisa hii, zaidi wapatie hekima zaidi na upendo, na wafanikishe hata kazi ya mikono yao baraka, hata watembelee washiriki hao kuwahimiza, hata wale hawana chakula wazee wajitolee wenyewe kumnunulia unga, hata kumsaidia, ili watu waone upendo wa Kristo, vile Kristo mwenyewe ulikuwa unafanya huduma tatu muhimu: kuponya wagonjwa, kuwalisha chakula na hata kuwahubiria. Hiyo ndio injili pekee Yesu ulituachia. Tusaidie zaidi hata makao yetu makuu mahali alipo, na wachungaji wetu na wazee wetu wote wa makanisa na wainjilisti, ujumbe huu tukaufikishe mbali zaidi. Unabii uendelee, na mtu wowote Mungu atakayetaka kuzuia unabii, pambana naye, maana huyo ni adui, anataka watu wabaki gizani. Hebu nibariki pia mimi na familia yangu, wakubwa kwa wadogo, nikiweka mkononi mwako. Tutapofumkana hapa kuelekea kwetu majumbani, Mungu utulinde tutapokutana tena, sifa na utukufu utakurudia wewe. Kanisa hili ninaomba lipanuke zaidi, moto wa imani huo hapa na wa injili waende nyumba kwa nyumba, hata waame hapa, hata labda wafungue shule tu ya chekechea ama ya msingi, lakini wapate kiwanja mahali pengine, maana hapa Mtwapa bila jina lako kuhubiriwa hapa, watu wako gizani sehemu kubwa sana. Saidia wazee, walinde maradhi ambayo inawasumbua kwa jina lako takatifu Yesu, nakatana na nakemea. Ikiwa mtu atakutisha mzee wote wa hapa, labda kumtia wasi, labda ulirogwa, labda uko hivi, mimi nakataa na kukemea katika jina la Yesu. Bariki kazi za mikono yao, waongoze hata familia yao, hata watoto wao mahali wanasoma wawe wanapita vizuri, kwa sababu wanaitwa kwa jina lako. Na washiriki wetu wote na ambao wamesikia ujumbe hii kule katika runinga hii, Mungu, wote ni watu wako, hata wale wasikujua, maana unapenda waovu na wenye haki, maana unawakishia jua waovu na wenye haki na mvua vile vile. Wewe hauna ubaguzi Bwana Yesu. Wote ambao wamesikia habari hizi Baba, nawaweka mkononi mwako. Zaidi tuandae katika ufalme wako, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.